Marufuku uuzaji wa miraa katika mitaa yote ya kaunti hiyo kama njia ya kukabiliana na ueneaji wa korona. Akizungumza na wanahabari baada ya mkutano wa kukabiliana na virusi hivyo vya korona kaunti hiyo, Shambi amesema kauli hii inatiliwa mkazo jioni ya leo hivi kwamba soko za miraa zinatarajiwa kufungwa hapo kesho. Kamishna wa kaunti ametoa onyo kuwa polisi watakuwa tayari kukabiliana na yeyote atakayeenda kinyume na kauli hii.
Miraa Isiolo kuanzia leo hii imepigwa marufuku. Miraa, nirudie, miraa Isiolo imepigwa marufuku. Tunaona watu jioni jioni wamejikusanya mahali ni kutafuna. Tumesema kuanzia sasa hiyo miraa imefungwa. Wananchi, bear with us, itabidi tuchukue maamuzi mengine japo ni magumu, lakini afadhali tuchukue hayo ili tuweze kukaa sawasawa, kuishi salama, kuzuia maambukizi zaidi ya ugonjwa huu. Tumesema pia maharusi, weddings pamoja na fundraising and other social gatherings pia zimepigwa marufuku. Tumesema mazishi ni watu wale wa karibu zaidi, maximum ya watu 15, wasizidi hapo. Kwa hivyo hayo lazima pia tuweze kutekeleza. Kuna kitu inaitwa playstations. Unakuta watoto wako kwa room mahali wanacheza hizo vitu. Playstations, kuna wengine wanacheza pool, kuna wengine wako mahali inaitwa Sadek, kuna wengine kwa DStv mipira. Hayo mambo yote marufuku kwa sasa. Wacha tuishi kesho. Hata mpira nafikiri imefungwa sasa, hakuna mambo ya Chelsea. Sasa hii mambo imefungwa. Bado mambo itakuja baadaye tukiwa tuko salama sote. Jioni utakuta watu wako kwa soko hapa. Soko inaitwa soko mjinga, jioni jioni. Hiyo yote pia hatutaki kuona crowds hapo. Na nataka wananchi watoe ushirikiano mkubwa sana na maofisa wetu. Lisilobudi hutendwa. Tukiona wewe unaweka mazingira hatarishi kwa wananchi wetu, hatutasita kukuchukulia hatua. Kwa hivyo tunaomba ushirikiano wa hali ya juu sana. Kwa hivyo lazima wazazi tuhakikishe kwamba watoto wetu wanakaa manyumbani, kuna mahomework ya kufanya, hata wazee tunabaki nyumbani, vitabu tusome na wao. Kama huna kitabu ya kusoma, kuna Quran, kuna Biblia, tusome, tumkaribie Mwenyezi Mungu kwa wakati huu, lakini si fursa ya kutoka toka. Haina haja tunakwambia usiende mahali alafu kumbe umeenda mahali pengine. Na ndio maana na baa sasa zimefungwa hapa Isiolo, hiyo effect tunachukua mara moja kuhakikisha.